Na hata nikwambie kile kitu Mungu anafanyaka. Mungu apitiake mtu wa mbali ili kuja kukuletea kile ambacho uko namuomba. Kuna watu ambao wako around maisha yako, hao ndio Mungu anatumia ili kuweza kukubariki. Haleluya. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna siri moja shetani anaifanya na Mungu anaifanya. Katika Biblia tunajua kwamba hata Biblia inasema kwamba adui wa mtu ni wa nani? Ni wa nyumba yake. Ina maana kwamba mtu wa karibu ya mtu huyo ndiye adui ya mtu. Kwa sababu shetani alijua ikiwa ninataka kumpata huyu mtu lazima nitafute mtu aliye karibu na yeye. Na Mungu vile vile anapotaka kukufanyia kitu lazima atafute mtu ambaye yupo karibu yako ili kukufikishia kile ambacho unataka kukuletea. Haleluya. Tuko pamoja. Haleluya. Hii ni principle ya ulimwengu wa kiroho. Ulimwengu wa kiroho kwa hivyo. Yaani hautawahi kupokea kwa Mungu kutoka moja kwa moja kutoka kwa Mungu. Ndio tulikuwa tunaongea hapa Jumapili, unasikia mtu anakuambia nilikuwa nahitaji pesa kweli kweli, lakini sikuona Mungu kanipatia hiyo pesa, lakini nilipokutoka tu hapa nikakutana na rafiki yangu mmoja akanipatia $100. Huyo ndio Mungu ule. Lazima tujue jinsi Mungu anakuwaga anajibu maombi, jinsi gani Mungu anakuwaga anatembelea maisha yetu, lakini muda mwingine tunashindwa kupokea vitu vya kimungu kwa sababu ya kujenga mazoea. Haleluya. Kujenga mazoea. Kuna watu ambao yuko na mume wake ni mtumishi wa Mungu kweli kweli, lakini kwa sababu ya mazoea hakuna siku amewahi kubarikiwa na mahubiri mume wake amehubiri. Haleluya. Hakuna siku mke amewahi kubarikiwa na mahubiri ya mume wake. Na hata kama alikuwa naomba Mungu amtendee kitu, na Mungu angaliweza kutumia mtu yeyote ili aweze kujibu maombi yako, lakini kwa sababu ya mazoea unashindwa kupokea kutoka kwa Mungu. Amen. Mazoea haiko mzuri ndani ya kazi ya Mungu. Kisi tuko hapa, tuko na watumishi wa Mungu hapa. Nishakasikia siku moja Wakristo tu nakwambia, tumesikia kuna mtumishi alikuwa anakuja anatendaka maajabu. Ule mtumishi anatendaka maajabu, yaani anaponyaka kabisa magonjwa. Ule mtumishi alikuja akafanya huduma hapa, watu wakakuja wengi sana. Akarudia akafanya mkutano mara ya pili, watu wakakuja wengi sana. Mnamjua, sitamtaja. Baadaye mtumishi akaamua kuhamia hapa hapa. Yule mtumishi alihangaika hapa Iowa, akakosa hata mahali ya kuwa anakaa. Hapa hapa. Mimi nilipigiwa naye simu kama atapata nafasi ya kukaa. Mtumishi wa Mungu ni wale wale watu walimuona kwamba ana nguvu ya Mungu ndani yake ya kuweza kuponya. Lakini wakati tu alikuja kuishi pamoja na wao, mazoea yakaingia. Na wakati mazoea yanaingia, unaacha kufanya kile ambacho unalitakiwa kufanya ili upokee kutoka kwa Mungu, kwa sababu umezoea. Tuna watu wangapi hapa? Wakati Daniel anasimama hapa, ni kawaida tu, ni Daniel anasimamaga anaongea. Lakini kuna mahali Daniel akienda, watu wanajaa wanataka wapokee kutoka kwa Mungu. Na vile vingine watu wanapokea kule kanisani kwetu, kuna watu wanafungwa na zile zile nguvu ambazo watu wengine walifungulia kule. Kwa nini? Mazoea. Wakati unazoea watumishi wa Mungu, haipo siku Mungu atawahi kuwatumia kupokea. Nataka tusome ile andiko ili kwamba tujifunze kitu kutokana na somo tulikuwa tunajifunza wiki jana. Nitaendelea hapo nizungumzie hii pointi ya kutaka kuweza kupokea kutoka kwa Mungu. Na wiki jana tulikuwa tunazungumza kwamba lazima ukutane na Yesu. Hata kama umewahi, lazima useme kuna mahali ambapo utafika useme huyu Yesu mimi sio hadithi kwangu. Huyu Yesu sio historia. Yaani sio vitu ambavyo vilipitaga tu. Lakini huyu Yesu kwangu yuko real. Huyu Yesu kwangu yuko hai. Unajua wengine wanachukulia Yesu Yesu ambaye yuko kwenye Biblia, Yesu wa Biblia. Yesu mwenyewe aliponyaka watu wa Biblia. Lakini lazima tufike mahali tujue ya kwamba huyu Yesu ambaye anahadisiwa kwenye Biblia hakukuwaga tu, lakini hata sasa yupo. Amen. Hakuponyaga tu, hata leo anaponya. Na watu ambao watasimama katika imani ya Kikristo, watu ambao wanasimama katika imani ya Kristo leo hii tunazungumza, wengi ni wale ambao kwao Yesu hakukuwaga lakini yupo. Amen. Watu wanataka wa experience Yesu wa Biblia, hautamuona, lazima utafute Yesu wa leo. Haleluya. Jifunze na utamani kukutana na Yesu. Kutamani, haleluya. Kutamani. Tasoma kitabu hicho cha Yohane sura ya 4 na nitasoma kidogo hapa mstari wa 4, baadaye nitaruka. Yohane sura ya 4, nitaanza sura ya 4. Katika jina la Yesu tunasoma neno la Mungu. Naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. Tabakilia kwanza hapa. Mstari wa 4, sura ya 4. Sura ya 4 mstari wa 4, Yohana. Naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. Ile neno, kuna mtu ana Biblia nyingine ya Kifaransa hapa. Français?
Tunasoma Jean 4, 4. Comme il fallait qu'il passât par la Samarie. C'est 4 ou 7? 4.
Ndio hiyo.
4.
4.
Comme il fallait qu'il passât par la Samarie.
Comme il fallait. Yaani kuna mtu ana Kiingereza hapo, tusikie version ya Kiingereza. Kiingereza inasema nini? Yohana 4:4.
Inasema hivi but he needed to go through Samaria. Amen.
He needed to go through Samaria. Okay, sura 4 inasema hana budi. Neno hana budi, yani hakukuwa choice nyingine. Amen. Yani ilimlazimu. Ndio kwa Kifaransa inasema il fallait, yani ilikuwa ni lazima apitie Samaria. Na huko ndiko alienda kukutana na huyu mwanamke Msamaria. Turuke katika hiyo kitabu ya 4, tunaanzia mstari wa 13. Tunaanzia kwa mstari wa 12, tunaruka mstari wa 12, Yohana sura ya 4. Mwanamke akamjibu Yesu akasema, je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya hataona kiu tena, wala yeyote atakaye kunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Sura ya 15. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa kuteka. Amen. Huyu ni mwanamke Msamaria. Biblia hapo ine inasema kwamba haikukuwa na budi Yesu apitie katikati ya Samaria. Ile maanisha kwamba ilikuwa oblige Yesu apite huko ili akakutana na huyu mwanamke kahaba, huyu mwanamke Msamaria. Alipopita akampata yule mwanamke kwenye kisima, kama jinsi ambavyo tunajua hadithi hiyo. Lakini kwa ufupi, Yesu alipomwomba huyu mwanamke maji ya kunywa, mwanamke akamjibia Yesu akamwambia, haiwezekani mimi nikupe maji, kwa sababu hakukuwa uhusiano kati yetu sisi wa Samaria na ninyi Wayahudi. Haleluya. Lakini kuna kitu huyu mwanamke alikuwa anamwambia ya kwamba, ukisoma hapo juu inamwambia ya kwamba sisi na baba yetu, kisima cha Yakobo, walikuwa ni Waisraeli hao watu. Haleluya. Walikuwa ni watu ambao wanamjua Mungu. Na ndio maana alimwambia Yesu ya kwamba sisi huwa tunaenda kumwabudu Mungu wa mbinguni, sio miungu, Mungu wa mbinguni. Huwa tunaenda kumwabudu nafasi hii ambapo mababu zetu walikuwa na mwabudu pale pale. Yesu akamwambia mwanamke, haujui. Na unajua ni mtu ambaye anajua Mungu, lakini Bado alikuwa na ile ubaguzi ndani yake ya kujua kwamba sisi na hao hatupatanani sana, lakini anajua mimi. Unasikia Mkristo anaambia mtoto wake, anaambia usijaribu wake kuoa hiyo kabila, hiyo kabila usiwa yake kuioa. Sisi na wale hatupatanaki, sisi na hao hatupatanaki. Kuna makanisa ziko hapa ni hivyo tu. Nasikia mtu mwingine anakuambia nenda kwa ile kanisa, mimi na sina wale wa ile kanisa, hatupatanaki. Tuko naenda wapi? Bwana turumie sana. Lakini neno ambalo niko nataka kuzungumzia ni wakati Yesu alimwambia mwanamke kwamba unaninyima maji, lakini mimi nina maji ambayo nikikupatia hautawahi kusikia kiu tena. Hapo 15 ndilo somo ambalo nataka nisimamie zaidi. Mwanamke akamwambia ninataka, haleluya, ninataka unipe hiyo maji ili nisirudi tena hapa kuteka maji. Na Yesu alimpatia ile maji kwa sababu hakuna kitu ambacho unaweza ukafanyiwa katika ulimwengu wa roho mpaka utake kwanza. Haleluya. Kutaka. Mwanamke akasema ninataka. Bwana tusaidie sana. Ninataka. Lazima kukua ile kutaka. Mungu aweze kufanya kitu, lazima kukue neno kutaka ndani ya moyo wa Ukristo. Ikiwa unaona moyo wa kutaka, utaenda mbali na kazi ya Mungu. Haleluya. Ukiona mtu ile neno kutaka, ukiona mtu anafanya kitu leo ni kwa sababu ana matarajio fulani. Kutaka ni kwamba ninatamani. Haleluya. Lazima kukue tamaa ndani ya maisha yetu ya Kikristo ili tuweze kusonga mbele na Bwana, ili tuweze kuinuliwa na Mungu, lazima kukue roho ya kutaka. Huyu mwanamke akamwambia ninataka, nataka unipatie ile maji. Roho ya kutaka. Ukiona leo watu unakuja kanisani kwa sababu kuna kitu unataka. Yaani kutaka ni matarajio. Ninatamani. Ukiona mtu anafanya jambo leo, nyuma ya kile ambacho anakifanya kuna neno kutaka, kuna matamanio, kuna kitu ambacho anakitarajia kukipata, ndiyo maana anafanya kile ambacho anakifanya leo. Na mtu mwingine unapata anaomba sana. Kimuuliza unaomba sana hivi nini? Kuna ndugu ambaye tulikuwa Kenya, unasikia mtu anakuambia nitaenda lala kwenye mlima. Mlima huko, watu ambao wanaelewa huko Kenya tulikotoka, unapata ni mlima ambao una vidudu vya kila aina. Nyoka, unatembeaga mchana unaona nyoka ndio ule anatoka anaingia kwenye hiyo shimo. Lakini kulikuwa mtu unasikia anakuambia leo nitaenda kulala huko. Ukiona mtu anafanya uamuzi kama huo, kwa sababu kuna tarajio ndani ya moyo wake, kuna kutaka, kuna kitu anakitaka. Haleluya! Yaani ukisikia mtu anakwambia ninataka Mungu anifanyie hiki, lazima uangalie matendo na maisha ya yule mtu, kwa sababu kuna kuaga maisha ya watu ambao wanataka. Haleluya! Kuna vile wanajitoa kwa sababu wanataka, kuna jinsi wanatafuta Mungu kwa sababu kuna kitu wanataka. Ukiona mtu anakwambia ninataka, lakini ukiangalia maisha yake ni kama mtu mwenyewe hataki. Anaacha, lakini ni kama mtu mwenyewe hahitaji. Kazi ya Mungu anasukuma, kutumikia Mungu anasukuma. Ukiona mtu anajitoa kutumikia Mungu kwa sababu huko mbele kuna neno kutaka, kuna kitu anatamani, kuna mahali anataka afike. Mwambia Mungu, ninataka na mimi niinuliwe kiroho. Unapata mtu anafunga siku 3 bila kula, anakataa chakula kwa sababu anataka. Haleluya! Mtu ambaye anataka, ile roho ya kutaka ndiye inainuaga watu wa Mungu. Haleluya! Ikiwa una roho ya kutaka utasonga mbele na Bwana. Ukiwa na roho ya kutaka hautaweka mazoea kwa sababu uko unatafuta Mungu. Amen. Roho ya kutaka. Mwanamke akamwambia Yesu, nataka, nataka unipatie ile maji. Tamanio yako ni gani ndani ya maisha ya kiroho? Unataka Mungu akufanyie nini? Na katika utaratibu wa ulimwengu wa kiroho, Mungu hawezi kufanya kitu kwa mwanadamu kama hajataka. Amen. Mungu hawezi akafanya kitu kama haujataka. Kwanza mpaka utake. Kwa sababu vile Cha Samueli sura ya 3, wakati Mungu alianza kumwita Samueli. Nataka uelewe mzuri. Hapa Samueli alikuwa ameshafunzwa, lakini sauti ya Mungu ilianza kumwita Samueli. Samueli anatoka hapa, anakimbia hapa, anaamuka kutoka kwenye chumba, anaenda kwenye Eli, anamwambia Eli ya kwamba ninasikia uko unaniita. Eli akamwambia mimi sijakuita. Samueli akarudia kwenye chumba. Na hapa tuko nazungumza, walikuwa anamuita Mungu Samueli ni nani? Ni Mungu wa mbinguni. Lakini Mungu alikuwa yuko pale. Yuko namuona Samueli anatoka kwenye chumba, anaenda mpaka kwa Eli. Mimi ningalifikiria kama mwanadamu, Mungu angalimsimamisha tu Samueli hapa kwenye labda kwenye saluni, amwambie Samueli acha kuhangaika, simama hapa. Mimi ndo niko nakuita. Mimi ndo nataka kuongea na wewe. Lakini alimwacha Samueli yuko naenda, anaenda mpaka wakati Samueli angaliweza kuactivate spirit yake kwa kurepondre kwa Mungu, ndiye Mungu angaliweza kusema na Samueli. Haleluya. Mpaka wakati mtumishi wa Mungu alimwambia siri, akamwambia ukisikia tena ikikuita, sema Bwana niko hapa. Yaani ninataka Bwana, niko hapa, sema nami. Wakati alimjibia tu Mungu akamwambia Baba niko hapa, ndio Mungu akaanza sasa kusema na Samueli. Yaani Mungu hawezi kujilazimisha ndani ya maisha yako mpaka umpatie nafasi. Mungu hawezi kufanya kitu mpaka kwanza utake. Haleluya. Ndio maana nilizungumzia ile neno mazoea. Lazima tuondoe mazoea. Wakati unaona mtumishi wa Mungu anasimama, ukuwe na ile neno kutaka, ukuwe na matarajio. Baba nataka nipokee, nataka nipokee. Lakini wakati kuko ile mazoea, hakuna neno kutaka. Haleluya. Ulimwengu wa kiroho vile, kama nilivyozungumza, hakuna siku Mungu atakufanyaga kitu kitoke tu mbinguni kikushukie moja kwa moja. Lazima kukue mtu ambaye Mungu atamwandaa ili kwamba hiyo kitu iweze kupitia kwa ule mtu. Sasa ni kwako wewe ambaye unangojea Mungu akupatie, ujifunze katika ulimwengu wa kiroho, uangalie kuna baraka kuna kuja, lakini sijue kwa wapi. Inawezekana ni kwa huyu mtumishi wa Mungu kunazungumza leo mahali hapa. Lazima nijifunze. Biblia inasema nini? Katika kitabu cha Wafalme kuna mtu ambaye anaitwa Naamani katika Biblia. Biblia inasema alikuwa shujaa, alikuwa mtu wa vita sana, lakini alikuwa na ukoma. Alipata uponyaji namna gani? Biblia inasema kwamba ndani ya nyumba yake kulikuwa mwanamke mtumwa ambaye wale watu walipigana na Israeli wakachukua wale watu kuwa watumwa kwa nchi yao. Ule mwanamke mtumishi ndani ya nyumba, mfanyakazi, ule ndio Mungu alimtumia ili kwamba Naamani aweze kupokea uponyaji. Biblia inasema nini? Huyu mtumishi akakaja kazi kakaenda kumwambia mke wa Naamani, akamwambia mama, kuna mtu huko Israeli kwetu, ule mtu anaweza akamwondoa mzee na matatizo yuko napitia. Hivyo ndivyo Mungu alikuja kusema ili kwamba Naamani aweze kufunguliwa. Akatumia huyu mwanamke ili kumfungulia Naamani uponyaji wake. Haleluya. Alikuwa anaishi naye kwa nyumba, mfanyakazi ndani ya nyumba. Ndio maana lazima uelewe ya kwamba Mungu eko naweza. Muda mwingine tuko na ngoja baraka ya Mungu, kumbe baraka ya Mungu iko ndani ya mume wako, mpaka wakati ambapo utaona Mungu ndani yake, na ndio wakati hiyo baraka itakufikia. Ondoa mazoea. Huyu Naamani alipoambiwa hiyo habari, Biblia inasema hakudharau ya kusema kwamba aka nikatumishi tu kafanya kazi kwa nyumba. Kwa nini kataniambia mimi bosi wake ninayemlipa ya kwamba kuna mtu anaweza kaniponya ukoma? Ni kama mtu akwambia kuna kuponya sida. Ukoma kwenye ile wakati ilikuwa kama sida, ilikuwa kama kansa, haiponaki. Akakafanya kazi kanyumba, lakini Roho wa Mungu pia alimwingilia Naamani, akafunga mizigo, akaenda mpaka Israeli kwenda kutafuta ule mtumishi wa Mungu, na huko ndipo alipata uponyaji wake. Bwana tusaidie sana. Lazima kukuwe neno kutaka. Kuna kitu Mungu anatamani kufanya kwa maisha yetu. Lazima kwanza tukuwe na ile tamaa, ninataka Bwana, ninataka Bwana. Hata waimbaji, watumishi wa Mungu, ukiona mtumishi wa Mungu ama mwimbaji anaendelea sana kiroho, anataka. Na neno ya nyuma, mtu mwenyewe anataka, kuna kuaga sacrifice. Unaonaka kujitoa kwa mtu ndio unajua kama mtu anataka. Wangapi kwa anataka waende mbinguni? Si wote tutainua mikono juu. Hakuna mwenyewe anataka kwenda mbinguni. Lakini ile neno kutaka haifanyike kwa maneno, neno kutaka inafanyika kwa vitendo. Haleluya. Yaani kuna jinsi unaishi kuonesha Mungu ya kwamba mbingu mimi nataka kuingia. Si kwa sababu unasema. Leo unapatanaga hata na mlevi. Unamwambia unajua wewe utaenda jehanamu moto. Asema moto, asema jua hakuna mwenye anaupenda.
Uzima kukange vya mzuri. Hata shetani mwenyewe hapendaki kuikala. Bwana atusaidie sana. Ni kweli, kwa sababu Yesu wakati alikutana na huyu mtu alikuwa na mapepo, hiyo iliingia munguruwe. Unasikia mapepo ilimwambia Yesu nini? Akamuomba akamwambia Mungu, Yesu, utusaidie usitupeleke kuzimu. Afadhali basi kuingia hata ndani ya manguruwe kuliko bali jua kuzimu kuna kwa paka mapepo iko naogopa kuzimu, inakataa basi rudisho kuzimu. Afadhali waishi ndani ya manguruwe. Banajua bene kule ndio kwao, banajua kuna kwa namna gani. Na ndio maana leo ukipata hata mtu eko katika dhambi, ukimwambia wewe maisha yako unayoishi utaenda jehanamu, ukikufa utaenda motoni, anakuambia nini? Mbinguni siendi. Mlevi yoyote umwambie tu atoke msingizi, wewe unataka kwenda mbinguni ama unataka kwenda jehanamu? Jibu iko automatic, mbinguni. Ni hata wewe hata usema sasa kuna vitu unasaulikaka, kuna swali bakikuuliza hata kwa kumsingizi, mama unataka enda mbinguni ama wapi? Mbinguni. Hakuna mwenye anakataka huko. Lakini sasa hatuendi kule kwa sababu tumesema kule kunaenda watu. Kweli kusema ni kutaka, lakini kutaka katika ulimwengu wa roho kuna lugha ambayo ina nguvu zaidi, ni lugha ya matendo, sio lugha ya kinywa. Wakati unapozungumza haimaanishi chochote katika ulimwengu wa roho, mpaka wakati unaanza kutenda inasema kitu katika ulimwengu wa roho. Mungu anajua huyu mtu anataka kuja mbinguni. Maisha yako, matendo yako inaonyesha kutaka yako. Mimi nataka Mungu niinue. Unataka, unafanya nini juu Mungu akufikishe pale? Bwana atusaidie sana. Huyu mwanamke akatamani akamwambia Yesu, nipe ile maji ninataka. Biblia inasema huyu mwanamke akapewa ile maji ikaanza kububujika ndani yake. Ndio maana huko chini tulisoma, tulijifunza kwamba akaenda sasa kuanza kuhubiri, akaanza kuambia watu nimekutana na mtu. Haleluya! Wakati ambapo unapewa, unataka na Mungu anakupatia kutaka yako, haja ya moyo wako, kunakuwa sasa matendo, lazima ufanye kazi ya Mungu. Haleluya! Kwa hiyo funzo letu la leo kwa ufupi, lazima ukuwe na moyo wa kutaka, sababu unapokuwa na moyo wa kutaka, Mungu anapatiaka venye wanataka. Kila mahali ambapo unataka kufika na Mungu, siri ni utake, na ukitaka unaanza kuishi kama mtu mwenyewe anataka. Hautaniambia mimi nataka kwenda Sederapi na huko naenda pande ya huko. Uko sawa? Mimi nataka kwenda Sederapi lakini huko naenda pande ya huko. Haujui kwenye uko naenda na hujui kenye unataka. Mtu anaendaka kwenye uko nataka. Mtu anafanyaka vitu ambavyo vinafanana na vile vyenye uko nataka. Yaani kitu yote ya kiroho unapoitaka, maisha yako ndio itatuonyesha kama unataka ama hutaki. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo funzo letu la leo, ukuwe na moyo wa kutaka, ukuwe na hiyo tamaa, ukuwe na ile kiu ya kumwambia Mungu, mimi nataka, nataka uniinue, nataka unifanyie hivi, nataka. Na unapotaka unaanza kupiga hatua baada ya kutaka, na Mungu atakutana na wewe. Ndio maana tulimuona Zakayo. Zakayo akasema mimi nataka kufanya nini? Nataka kumuona Yesu. Na Yesu anapendaka watu wenyewe kuna ile roho ya kutaka. Alipomwona Zakayo ndani ya mti alikuwa na umati wengi, akaachana na wote, kwa sababu wengine walikuwa wanamfuata tu juu ya miujiza, lakini Zakayo alikuwa na moyo wa kutaka nimuone. Ndio ilikuwa ndio kisi Biblia inasema nataka nimuone. Na Yesu alifika pale kwa sababu kuna kwa connection kati ya moyo wa Mungu na moyo wenyewe unataka. Haleluya. Alipofika pale, Biblia inasema akasikia roho ikamwambia no, kuna kitu hapa lazima. Alipoinua macho akapata Zakayo akumuita Yesu. Bwana asifiwe sana. Kuna mahali tulisikia Zakayo akamwambia Yesu, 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 kuja niko hapa. Kisi tu alikuwa pale kwenye mti, Yesu alipokuwa anapita akasikia roho ikamwambia hapa kuna moyo ambao unataka. Akasimama pale na akamuita Zakayo. Ndio maana katika ile andiko Biblia Yesu anamwambia mwanamke Msamaria kwamba Mungu anawatafuta. Amen. Wale wanaomwabudu katika roho na kweli. Wale watu hawamtafutake Mungu. Ukishakuwa na moyo wa kutaka, Mungu ndo anakutafutaka. Kwa sababu wakati unataka, Mungu anatafutaka nafasi. Ndio maana Biblia inasema kwamba niko mlangoni ninapiga hodi. Ukinifungulia nitaingia. Hawezi kuingia mpaka umfungulie. Na katika ulimwengu wa roho kufungulia Mungu ni wakati unakuwa na ile kiu, unamwambia Mungu ninataka uingie sasa ndani ya nyumba yako. Ninataka na mimi nikuwa mtumishi mkubwa. Ninataka na mimi nikuwa mwimbaji mkubwa. Ninataka na mimi nifanye. Ukitaka Mungu atakupatia.
Amen.
Tusimame tuombe Mungu.
Amen.
Nataka umwambie Mungu nataka na mimi.
Mwambie Mungu nataka. Nataka. Sijua unataka nini, lakini ukuwe na ile neno kutaka.